Karibu sana mtazamaji kwenye Ngasa TV, Ngasa Sports ya Ngasa TV, moja kwa moja kutoka katika jiji la Tanga, ndani ya Tanzania, ndipo ambapo tuko leo Ngasa TV kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunataka tukuwekee kupitia Ngasa TV. Tuko hapa katika uwanja wa Mkwakwani Stadium jijini Tanga, ndipo ambapo unafanyika mtanange wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji wa mchezo huu Coastal Union wakiwakaribisha walima zabibu kutoka kule jiji la Dodoma. Jiji kwa jiji wanakutana leo katika jiji moja ambalo uwanja wa Mkwakwani ndipo ambapo unafanyika mtanange kati ya Coastal Union dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi naitwa Given Segumba, niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kuhusiana na mtanange huu wa leo. Nikumbushe kwamba endelea kuwa karibu na Ngasa TV kuweza kupata taarifa zozote ambazo zitakuwa zinatufikia. Kikubwa kwamba usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumeziweka. Matukio yote kuhusiana na mchezo huu, Coastal Union wenyeji wa mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kutoka kule jijini Dodoma.
Shabiki wa Dodoma Jiji Football Club kutoka Dodoma hadi hapa Tanga, na hapa ni Mkwakwani. Hebu mambo vipi?
Poa kabisa, habari wewe?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Othman Majengo, ni katibu wa tawi namba 1 la Dodoma Jiji FC.
Ambavyo imekuwa safari kwanza imekuwaje kutoka Dodoma mpaka hapa Tanga?
Safari ilikuwa nzuri, tuliondoka Dodoma majira ya saa 3 na tukafika jijini Tanga majira ya saa 2 asubuhi. Safari ilikuwa nzuri, haikuwa na changamoto yote. Watu wote, mashabiki wote wa Dodoma Jiji tawi namba 1 walikuwa vizuri kabisa, walikuwa na hamasa kubwa, walifurahi kuja Tanga kuja kuisupport timu yao kwa mara nyingine tena.
Idadi ya mashabiki ambao wamekuja kwenye tawi lenu ni idadi kiasi gani labda?
Almost tumekuja na mashabiki takribani 28 wa Dodoma Jiji tawi namba 1 kutoka Dodoma.
Sawa, tuambie namna ambavyo ilivyo mazingira, kikubwa zaidi ni mchezo ambao unachezwa saa 8. Hebu tuambie namna ambavyo unaona mambo yatakuwaje leo ukiwa kama shabiki wa Dodoma Jiji, kwa upande wa Dodoma Jiji itakuwaje?
Mambo yatakuwa mazuri kwa sababu sisi kama tawi namba 1 huwa kazi yetu ni kufanya ushangiliaji na kutoa hamasa kwa wachezaji na kuhakikisha tunawasukuma wachezaji kupitia hamasa yetu ili wapate morali ya kucheza vizuri na hatimaye kupata ushindi mzuri. Na sisi lengo la kuja huku Tanga ni kuja kuisupport timu na kuja kuchukua pointi 3 za muhimu ambazo zitasababisha timu yetu ya Dodoma Jiji kusogea hatua nyingine tofauti na hatua iliyopo sasa hivi. Lengo na madhumuni kupata ushindi wa pointi 3 muhimu leo.
Umependa nini kutoka Tanga hapa?
Mandhari ya Tanga, Tanga ni pazuri, wanasemaga waja leo waondoka kesho, kitu kama hicho, lakini mimi siondoki leo.
Na wewe uondoke leo.
Mazingira ya Tanga ni mazuri sana. Nimefurahi kuzunguka baadhi ya mitaa, Ngamiani, si barabara ya 6, Kaskazini kule ni pazuri na mazingira ni mazuri, mazuri sana kuenjoy na kufurahi. Tumekuja kubadilisha pia na mawazo.
Mwisho wa siku Coast wasitegemee matokeo mazuri kutoka kwa Dodoma Jiji.
Hawezi kupata matokeo, naweza kusema hivyo kwa sababu mechi ya mwaka jana tulikuja hapa tukacheza na tukatoa suluhu, lakini kwa mwaka huu tumekuja kivingine na lengo kubwa ni kutafuta ushindi na kutafuta pointi 3 za muhimu. Hilo ndo lengo kuu la kuja Tanga. Mashabiki wote wa tawi namba 1, HQ, VIP, lengo na madhumuni kuisupport timu ili ije ishinde na ipate pointi 3 muhimu.
Shukrani sana.
Asante sana.